Shangaa kwa nini nimevaa hivi leo. Nimetoka graduation important sana, lakini hiyo itakuja kuguzia baadaye. Sasa mimi kama Gen Z nataka niseme hivi, tumetoka hapa Milimani Law Court in solidarity with one Rose Njeri mwenye tu alifungua tu website. Ni Mkenya. Gaucho, don't heckle me, my friend. Wacha nikwambie, tumetoka hapo, tumekuwa na lawyers voluntary pro bono more than 30 kutetea huyu mtu, na nimeshukuru sana ya kwamba mpaka huyo judge Geoffrey Onsarigo ameaibika. Hiyo charge sheet alikuwa anaitupa, akaona asiaibishe Ruto mbele ya watu, akasema ruling ni date 20. Tunampongeza sana sababu hiyo charge sheet you cannot substantiate the actual crime.
It's full of nonsense.
It's a political case.
Full of nonsense.
Ni upuzi.
Just nonsense.
Sasa sisi kama youth wa Kenya tuna challenge watu kama hao. Sasa mimi wacha nikuja kwa hii siasa imeshika moto, lakini kabla niingie hapo niseme this finance bill lazima tu interrogate kama watu wa wananchi wa Kenya. Hakuna mtu anatutishia. Rose Njeri alisema tu ndio hii finance bill. Hapo chini ni comment section, toa maoni yako, anashikwa. Sasa hiyo tu, msichana mdogo Ruto una juzi ni watoto wa nini? Wa shule. Sasa ni huyu mwingine sio anauzanga mitumba wapi, bado anakutishia. Bro, ni wasichana tupu unapigana nao. So we must interrogate finance bill sababu ni pesa yetu wanakuja kukata.
Ameonea wanawake.
Wacha nikwambie. Wacha nikwambie kama akina Jerry ndio wako, kama akina Jerry, wacha nikwambie Gaucho. Gaucho now is addressing me. I must, wacha nimjibu. Jerry ana shida akisema hapo, tunaweza ruka juu, tuketi chini, lakini ukienda online users, Kikuyu more than 60%. Take it to the bank. Uliza watu online media.
Oh, ndio wanapiga porojo huko.
Na ndio wengi, ruka. Sasa Ochieng hauna simu utajuaje hii maneno? Sasa bunge poa. Nikimalizia. Wewe ngoja, Ochieng, a minute, Ochieng. A minute.
Tunajua kile kitu umeomba.
Haya, nikimalizia, wacha nikwambie. Bwana Ruto is banking on false hope. Kitu inaitwa illusion. Bwana 2022, sasa ni watu wa mitandao. 2022, I'm there 2022. Wakati Raila Odinga alikuwa sasa hii kitu ndio hii mpaka Wajaluo wanasema gini wasekao. Voter turnout ilikuwa 78%. 78% was the total turnout ya Luo Nyanza. Sasa hii toa Raila Odinga kwa hiyo hesabu, uniambia hata kama 38% ndio itafika. Bro, utaambia Omondi aachane na boat, aingie kwa lake, aende achaguane na hakuna mtu wao pale. Bro, Ruto, hesabu yako tumeianalyze. It is null and void. Na nimesikia akisema ati watapea Matiang'i sijui ati 1 billion ama nini. Hiyo kitu na sasa akisema hivyo, yeye ni mouthpiece wa Kaluma. Peter Kaluma mwenyewe amesema hivi kwa mitandao ya kwamba atanunua Kalonzo na Matiang'i 1 billion. Bro, wacha nikwambie Gaucho for information. Watu wana fund Matiang'i kama sisi wa Kenya na wengineo, our project, they are beyond 1 billion, my friend.
Yes, hiyo ongezea Raila.
Sasa wacha niwaambie, they are beyond, my friend. Na sasa mimi speaker, ukiniruhusu in that seconds tafadhali. Nikimalizia hii platform kila siku hapa inakuanga masononeko. Oh, sijui nani amekufa, sijui nani amegongwa na gari, sijui nani ameshikwa na DCI. Leo mimi jana niligraduate usiku. Siku saa 9 tarehe ya jana, miaka mingi iliyopita, a king was born. Mimi nilizaliwa, ni birthday yangu. Natangaza good news hapa. Tumezoea kuchanga matanga hapa. Mimi nilizaliwa.
Haya, utamwibia huko si hapa.
Sasa mimi sasa hiyo ni baraka mimi nimeleta hapa. Sasa nimalizia, kwani patient. Sasa nikimalizia. Sasa mimi nawaletea good news ya kwamba mimi ni aspirant wa MCA na nilizaliwa jana, Mungu amenijalia. Ukitaka kununulia uji pia ninunulie. Si lazima tuchange. Si lazima tuchange matanga, si ndio?
Wewe mnunulia uji.
Bunge poa.
Mnunulia uji.
Asante sana.
Hata yeye ununulie uji. Sawa. Haya.